Ni bugudhi. Sasa unapokwenda kukuta hapo ndio unapokwenda kumkuta sasa mtoto wa kiume anateseka, mwisho wa siku uhai wake unakuwa ni mfupi sana. Umeona bwana? Kwa hiyo serikali ingejaribu kuangalia kwamba ni yupi mwenye matumizi makubwa ya pesa kwa mtaani na mpaka hadi nyumbani. Mwanamke pesa yake inaingia saluni, mwanamke pesa yake inaingia dukani kwenye vipodozi. Ndio kunakoingia pesa yake mwanamke. Lakini mwanamume ukimwangalia, hapa tuko kwenye kahawa, umemwona mwanamke hata mmoja? Hakuna, eh? Kwa hiyo maana yake tayari hapa tunaanza matumizi ya pesa, tunaanza matumizi ya pesa ya mwanamume hapa. Si ndio? Lakini ukitoka hapo nenda dukani. Mle madukani, maana yake pesa mfukoni kwa nani? Kwa mwanamume. Na hili nalithibitisha kwa sababu mimi nishafanya kazi sehemu hizi nne. Tunafanya kazi na watoto wa kike. Mnatoka dirishani kuchukua mshahara, mtoto wa kike anakuomba umnunulie soda.
Mmetoka kuchukua Lakini anakuomba.
mshahara. Tena yeye mshahara wake ni mkubwa kuliko wa kwako.
Bado anakuomba.
Bado anakuambia naomba ninunulie soda.
Na wewe sasa unafanyaje?
Unanunua, si ni mtoto wa kike? Sawa bwana?
Ndio.
Unanunua kwa sababu wewe na wewe kuna unachokibembeleza. Sasa tunapokuwa kwenye mfumo wa kuishi ndipo tuna
Vizuri, imeeleweka. Bwana, kuna nyimbo niliwahi kuisikia zamani sana. Vijana wa siku hizi sijui kama wataweza kuikumbuka. Akipendacho binti mwanaume lazima atunua. Asante. Watu wazima kidogo wale, sio wakubwa sana. Wale wa kizazi cha kati pale. Ukiacha wale wazee wenzangu kama mzee wa shamba, babu wa shamba, mzee Kapelo hapa hivyo, wale katikati hiyo nyimbo naikumbuka.
Mimi sio wimbo. Mimi sio wimbo. Ninafahamu hivyo kwamba haiwezekani mtoto wa kike aende kwa mtoto wa kiume. Ukimsikia anakuambia mimi simnunulii mwanamke kitu, hana hela.
Hana
hela. Hana hela. Mtoto wa kiume hatakiwi kukataa kununua kitu kwa matakwa ya mtoto wa kike.
Maisha hiyo.
Hakuna. Yaani mwanaume ukimsikia ana hela, ana hela. Mtoto wa kiume yeye anakula miogo dume hii ya kukanga hii. Mtoto wa kike anamwacha anapaja la kuku pale na chips.
Lakini hela katoa yeye.
Hela katoa yeye.
Haya bana. Sasa ndio nakwambia mwisho wa siku inafikia huku mawazo vitu kama hivyo. Natamani tuondoke kwenye hii story, lakini moja ya mtaalamu wa saikolojia aliwahi kuzungumza kwamba wakati mwingine wanaume wanaingia kwenye hii namba ambayo imeandikwa hapa, wanaume kuongoza kwenye kujiua kwa sababu hatuzungumzi sisi wanaume. Yaani unakuta cha kwangu cha kwangu, kumshirikisha mtu na vitu kama hivyo, kuomba msaada na kwa mtihani. Ili nalo vipi ndugu yangu? Wewe unayo